Nasoro, ndugu zangu, najua it has been a marathon of presentations, lakini tulijaribu au tumejaribu kuwapa the menu of options ambazo unazo kama ukitaka to invest or to take advantage of opportunities available in Zanzibar. Sasa kama una maswali, kuna wenye maswali wanahitaji clarification ambayo wanadhani ita benefit na wengine kuyasikiliza, tunakaribisha hapa. Tuna kama dakika 15 kabla ya Mheshimiwa Rais hajaingia. Kwa hiyo ningeomba nikaribishe maswali. Ningeomba respectfully isije ikawa ni fursa ya mtu kuanza presentation nyingine. Najua kuna wengine ambao they have the luxury of words, wanaweza kusema sana. Naomba tu kama una swali make it concise, to the point na uindicate kwamba ungependa ni nani alijibu swali lako. Karibuni. I'm not sure kama tuna microphones nyingine. Karibuni. Karibuni. Na yawe ni maswali ambayo yanatokana na presentations za hapa. Nimeona kuna mkono pale, sijui kama kuna, do we have more than one microphone or it's only this one I'm having? Okay. Na tuwe huru kuongea kwa lugha ambayo tuko nayo comfortable, kama sisi wengine tuko Kiswahili zaidi ndio tuko comfortable. Microphone iende pale.
Naomba kuuliza kwanza, natoa shukrani kwa maelezo ambayo yalikuwa ni mazuri na hasa kututanabahisha sisi wa diaspora vile mambo yanavyofanyika Unguja na Pemba. Swali langu hasa linahusu ujengaji wa nyumba ya kwa hilo ni jambo zuri sana na hasa kuona miradi hii tofauti. Swali lenyewe hasa linahusu tulipokuwa watoto tulikuwa tunacheza kwenye mabustani. Je, mabustani vipi yatakuwepo?
Asante sana. Swali zuri na kwa Kiswahili kizuri kutanabahisha. Asante sana. Nirusha kwako, lakini naomba uli take note afu tuchukue maswali mawili matatu. So tutalijibu hilo. Swali jingine, ama mada zimeeleweka au mmechoka? Kuna swali mkono hapo dada.
Asante, asante sana. I just want to say that I consciously noticed whilst everyone was presenting there, they were from the gender perspective, they were all males. And some of the governance that was actually outlined on some of the presentation, for example, Sukukus, all of the governance features that we've seen today is male representative. So where are the women? What's the gender balance in this leadership, please? Thank you.
Huyu dada umetumwa ni? Haya, hilo sasa. Haya, Saleh, utajibu hilo la ajenda. Kuna bahati mbaya mkono mwingine ambao unatoka sasa ni wa mwanaume, tuokoe.
Assalamu alaikum. Swali langu ni katika presentation hapa mmetuintroduce bwana mmoja ambaye anashughulikia mambo ya anga, mambo ya usafiri wa anga. Sasa sijui kama itaingilia huko, lakini tuna kero watu wa diaspora kuhusu masuala ya anga, kusafiri kutoka Europe kurudi nyumbani na kurudi hapa. Ni lazima tupite katika baadhi ya nchi zingine.
Na imekuwa muda mrefu tukisikia tu kwamba mambo yanarekebishwa, tutakuwa direct, tutaweza kuwa na usafiri wetu wa moja kwa moja kufika nyumbani. Sasa nilikuwa nataka kujua lini mambo haya yatakuwa tayari, kwa sababu hivi karibu tumesikia ndugu zetu wa Uganda wanakaribia kuanza kupata Gatwick nasikia. Sasa je, na sisi mpaka lini mambo haya? Hili ndio swali langu.
Asante. Utanuia radhi Peter, kiherehere changu cha kukuintroduce, umepata swali lisilokuhusu. Haya. Dada pale, samahani. Dada hapa. Nitachukua maswali matatu ya mwisho. Alafu mengine kwa sababu tutakuwa tuna fursa ya networking event jioni, tutafanya one to one. Karibu.
Asante. Mimi swali langu lilikuwa linahusu sukuk. Unfortunately, labda sielewi sana kuhusu being Sharia compliant. So nilikuwa nauliza labda Shehe Profesa angesema ile brief kuwa Sharia compliant maana yake nini, na kama je, wakina mama tunaruhusiwa kuinvest kwenye sukuku? Asante.
Maswali mazuri. Na kuna mama pale. Ninaona mikono yote. Lakini sasa
Mi swali langu linahusu mortgage kama ni ina interest au haina.
kwenye kuna interest au
Kwa majina naitwa Benedict Hosea, ni Mtanzania kutoka Tanzania bara. Nimesikiliza vizuri presentation zilizofanyika na nimeona sana uwekezaji. Tumeongelea habari za Wazanzibari na diaspora. Sasa nilitaka niulize kwamba katika uwekezaji wa Tanzania bara wamesimama upande wa Zanzibar au ni upande wa diaspora? Asante.
kuna mwingine ameongezea kule amesema au foreigners. Okay, mkono wa hapa, hapa mama, alafu pale dada.
Mi swala langu linahusu sukuk. What's the minimum people can invest in sukuk?
What is the minimum that people can invest in sukuk? Sheikh Mohamed Issa, kuna swali huko litakuhusu what is the minimum that people can invest in sukuk.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Yusuf Shomari. Swala langu zaidi nitaulizia kwenye majengo ya ujenzi. Kuna project ilikuwa imeshaanza kwa ule upande wa Kwahani. Je, nataka kujua yani ile project itaendelezwa ile ile ya nyuma ambayo ilianzwa na awamu iliyopita ama itakuwa ni mpya?
Asante sana. Sasa ni wakaribishe, nimeanza kupata signals kwamba nafikiri kikao cha juu kimekwisha, kwa hiyo Mheshimiwa Rais atatujoin shortly. Kwa hiyo naomba kila mmoja nimpe opportunity ya kujibu in a minute. Naomba watu wa sound system mnipe confidence kwamba Mheshimiwa Rais atakapoingia this thing will not be happening. Yani tafadhali nipe hiyo confidence kwamba this tuko Uingereza tunafikiri kila kitu kinafanya kazi streamlined. Sasa dada yangu, unless useme kwamba usipouliza swali utajinyonga. Utajinyonga.
Hello, just a brief question, introduction. My name is Khadija Shamte, and I recently traveled to Tanzania, of course, all the way to Pemba. And the issue is on the East Africa Community passport. And why does everyone in the other parts of the East Africa Community have to pay as foreigners? That is very mind-boggling. As in, we pay as foreigners, not as East African community, people that come from Kenya and Uganda coming into Tanzania. That's about it. Thank you.
Mheshimiwa Waziri, umeingia just in time. I think that question. Other East African citizens, when they come to Zanzibar, they pay as foreigners, as opposed to being paying as East African citizens, right? I'll get clarity on that question. Huh? So let me start inviting those who are going to respond. Tuanze na Zanzibar Housing Corporation. Please, a minute, and then commit that you're going to engage with those.
Asanteni sana. Muulizaji wa kwanza mzee wetu kule alizungumza kuhusu bustani ambao social amenities, bustani nyingi tutazijenga na zitakuwepo, na katika michoro pale imeonyesha kwamba kutakuwa na bustani. Lakini swali la pili limeulizwa kuhusu Kwahani. Kwahani kama alivyokuonyesheni ile squatters tunakwenda kuiondoa katika 2025. Mwendelezo utakuwepo wa nyumba tofauti na zile kwa ajili ya kutengeneza mji mzuri zaidi. Lakini swali la tatu, naomba sana kwa hili kwa sababu hata mimi nimeligusa. Mheshimiwa Rais alichokifanya, naomba kumuelezea dada yetu pale alipouliza kuhusu wanawake. Mimi wizara yangu ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar. Waziri mwanamke, naibu waziri mwanamke, katibu mkuu mwanamke, wakurugenzi wanawake, mwanamume mimi peke yangu. Asante sana. Mwanamke yupo, kaja huyu hapa. Tena waziri wa fedha.